Na inaonekana wanaanza vijana wa Dodoma Jiji, filimbi ya tatu Malongo kutoka Tanga, ikiashiria kwamba tunakwenda kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mtibwa Sugar wana tamtam wanacheza na Dodoma Jiji, walima zabibu hawa wakisafiri kutoka katikati ya nchi ya Tanzania na kuja pwani huku pembezoni mwa bahari ya Hindi kutafuta alama tatu kama watazipata. Hiyo ni jambo la kusubiri na kuona kwa dakika zote 90. Karibu Kabumbu likianza namna hiyo. Mimi ni Pascal Kabombe, ligi ni NBC Premier League. Huku kwa Ibrahim Ame, Jamali Masenga ikiambamba imewekwa ndani kule, pambana pambana Kelvin Sabato, pambana pambana, anarudishiwa tena Kevin ameamua kuichapu ndani ile na wai na kamata goalkeeper katikati pale. Sasa wanapoteza. Anuari Jabiri ajaribu shuti la mbali ile, cheza na kamata goalkeeper tena Mutwalibu Msheri. Wamepiga on target mbili, amegeukia nje kwanza. Jamali Sudi Mtegeta kwa kuweka ndani kule kwa Cleophas Mkandala, alipata nafasi ile mchezo 1-2. Jamali Sudi Mtegeta akaiweka kwenye njia ile na shuti limekwenda nje lile. Ndemla ameweka kwenye njia ile kwa Nzige Masabo Steve, wanaondosha Dodoma. Pata tena Ndemla, kamvisha mtu Mwambuli, cheza 1-2. Nzige Masabo anamwekea tena Ndemla, anawahi na kamata goalkeeper Mtegeta amemwacha mtu. Mtegeta anaingia nalo kwenye boksi, anaingiza chini chini kule, anatoa rudishiwa tena Jamal Masenga, mwakitumbukiza ndefu ndani kule, cheza 1-2 ile na Kevin Sabato Kongwe Kavi ameingiza ndani ya chini, nafasi ile namna gani, kapiga kijishuti mtoki, piga tena baadaye, papata papata, inagonga mwamba, inarejea uwanjani. Fanya maskara Almanusra Hassan Nasro Maulid afanye jambo. Gia Baraka Majogoro, moja nafasi maridadi alipata hii, anaona magoli hamna. Jamali Sudi Mtegeta imewekwa kwenye njia pembeni sasa kule, bado Ngalema anaitumbukiza ndani kule. Oh! Goli maridadi kabisa, alikuwa na goli lake tu nje, ilikuwa tu anasubiriwa aingie Seif Abdallah Karie ili aweze kufanya mambo, na amekamata mjegeje ule kakoki kakoki kakoki, alafu akacheketa akaanza kumwaga risasi kama njugu. Katika sabu ambazo zimefanyika za washambuliaji pande zote mbili, ya kwanza inaanza kulipa ni ya Seif Abdallah Karie, iliwekwa na pembeni kule Ngalema akatishia ya kwanza, ya pili akapiga. Alichokifanya Karie, wazungu wanasema katapu in, alitoa kwanza ile kipas yeye, alafu assist ilipokuja akamalizia mwenyewe. Ni shambulizi ambalo amehusika katika kulitengeneza na kulimalizia. Dodoma Jiji wakitangulia. Dalamsheri anasema kwenye mstari wa kulinda hampo za kuiokoa timu yake. Karie aliweka pembeni kule kwa Ngalema, alafu akaiomba mwenyewe mbele. Goli maridadi sana amelitengeneza Dodoma. Naam, anapoteza mpira ule. Mtibwa sasa na wenyewe wamecharuka. Anajaribu shuti la mbali lile, anacheza na unyaka goalkeeper Hussein Salim Masalanga. Alijinyosha kidogo Nasoro Kiziwa, lakini shuti lake likawa kwenye timing nzuri tu ya goalkeeper Masalanga. Kachwele Banda anaitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile Kanyoro, atumbukizwa ndani huku, nafasi ile kauzuri George Amani Wawa. Dodoma Jiji Muda wote kabumbu linaweza likamalizika hili. Naam, dakika 90 zikimalizika, Walima Zabibu Dodoma Jiji Football Club, goli la Seif Abdallah Karie likiwapa alama tatu muhimu, zikiendelea kuwaweka sawasawa. Kijana Abu Twalib Hamidu Msheri akiwa amelala nasikitika, Banda anamwambia nyanyuka, ndio ukubwa huo. Alipewa pasi ile na Mtegeta akaichukua akampa Ngalema, Ngalema akamrejeshea tena yeye mwenyewe Seif Karie akamalizia. Move moja nzuri sana, build up nzuri sana ya goli wamefanya Dodoma Jiji Football Club.